Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi akimaliza ziara yake nchini Cuba amekutana na Makamu wa Rais wa Uganda Mheshimiwa Jessica Alupo pamoja na ujumbe wa Wizara ya Kilimo ya Cuba ikiongozwa na naibu wa wizara hiyo Mheshimiwa Bernardo. Rais Dkt. Mwinyi katika mazungumzo hayo alimshawishi makamu huyo wa rais wa Uganda nchi yake ianze kutumia viuadudu, dawa inayotengenezwa Kibaha mkoani Pwani, Tanzania, na kiwanda kinachotumia teknolojia kutoka kwa wataalamu wa Cuba kwa ajili ya kuangamiza vimelea vya mbu kwa lengo la kuangamiza malaria. Mheshimiwa Rais Dkt. Mwinyi alimweleza makamu huyo wa rais wa Uganda kwamba kiwanda hicho kilianza uzalishaji wa viuadudu tangu mwaka 2017. Nchi kadhaa za Afrika zimenufaika na dawa hiyo ya viuadudu kutoka Kibaha ikiwemo Niger, Angola, Msumbiji na Eswatini. Dkt. Mwinyi alimweleza makamu Jessica Alupo kwamba mbali ya kutengeneza viuadudu, kiwanda hicho teknolojia yake kinaweza kutengeneza pia mbolea. Kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Dkt. Mwinyi aliahidi kuigaia bure Uganda lita 1000 za dawa hiyo waijaribu na baadaye wapeleke wataalamu wao wa afya kuangalia teknolojia ya kuzalisha dawa hiyo, ombi ambalo lilikubaliwa na makamu wa rais wa Uganda Jessica Alupo.
That has started production since 2017, and it is producing biolarvicides for the purpose of eliminating the malaria larvae in stagnant water. And it was one of the interventions against the prevention of malaria. And we had a good collaboration with our colleagues from Cuba who had this technology. And we had agreed with them that we should formulate this factory in Tanzania. So the factory was formulated, it was established, and now we are already producing the biolarvicide. And the intention is to bring more products out of it. And this include biopesticides and biofertilizer as well. And eventually to do animal vaccines and other products. But currently, the intention was to start with Tanzania and then sell the product to other African countries. So we are here today, and thank you for your presence. The intention is to introduce to you this product, and I think it will also help you in your fight against malaria, because it is a product that has been proven here in Cuba as well as in Tanzania to be fighting the larvae, malaria larvae in stagnant water, and it is one of the best intervention against malaria prevention.
Hii ni Splash TV.